Niruhusu nikatishe kanda hii kwa kiduchu, alafu nitakuiwekea uweze kuiona kwa urefu, kisha nikueleze kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwanza kabisa tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunamalizia malizia nyumba yake Mama Monica. Mama Monica ni mgonjwa, Mama Monica ni single mother, Mama Monica yuko na watoto wane na alikuwa anaishi kwa cube kama hii ambayo unaiona hapa. Lakini kwa mapenzi yenu wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, mmeweza kufanya kazi nzuri. Tumeweza kujenga nyumba jinsi ambavyo unaiona hapo. Sasa hivi hataenda kurudi kwa ile cube, ataweza kuingia kwa nyumba ambayo inawatosha yeye na watoto wake wane. Kwa hivyo kipindi ambapo tunaelekea kumalizia malizia, mtazamaji wangu, mambo machache yameweza kutukosa. Milango imeweza kutukosa pamoja na pesa za kuweza kuwalipa mafundi 16,000. Hapo awali milango ilikuwa imetukosa milango mitatu ya mbao, lakini mpenzi mtazamaji mmoja ameweza kutununulia mlango moja, kisha mwingine ameweza kutununulia dirisha moja ya chuma ambayo ilikuwa ina cost 4,000. Kwa hivyo kile ambacho hatuna ni milango miwili pamoja na pesa za kuweza kuwalipa mafundi. Tafadhali, ikiwa kama uko na uwezo, ninakuomba uweze kutununulia mlango mmoja ama milango yote miwili. Mwingine anaweza akatulipia fundi, ama muweze kujiunga pamoja muweze kutulipia fundi ambao wameweza kutufanyia kazi nzuri. Sio fundi mmoja, ni fundi watano. Hao fundi watano ndio tunaenda kulipa hiyo 16,000 waweze kudivide baina ya watu watano. Kwa hivyo kile ambacho nawaomba tuweze kumsaidia mwenzetu kipindi ambapo na yeye yuko hai anaomba usaidizi. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kutenda miujiza yake, tuweze kumtoa mahala ambapo alikuwa anaishi, aingie mahala ambapo ni nyumba nzuri, angalau na yeye aweze kupata tabasamu. Ikiwa hauna uwezo wa kuweza kununua milango ama kuweza kulipia fundi hii pesa, unaweza ukachangisha 200 200 200 ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kumaliza project hii. Karibu tuweze kwenda mbele, nikuchezee kanda, nikueleze kile ambacho kilikuwa kinajiri. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 28 Machi, kuna kanda ambayo imeweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya akipita jijini Nairobi, ambapo watu wengi waliweza kumlaki wakiwa wanaimba baba baba, umeweza kupotea sana. Raila Odinga yuko mbioni kuweza kusaka uungwaji mkono wa viongozi wa rubaa za kimataifa ili kuweza kumuunga mkono katika kinyang'anyiro cha wenyekiti wa muungano wa Afrika, yani African Union Chairmanship. Kwa hivyo Raila Odinga alikuwa ametua hapa nchini kutoka rubaa za kimataifa, mahala ambapo ametoka kuongea na marafiki zake waweze kumpigia kura. Kama kawaida, Raila Odinga ni kiongozi ambaye ni shupavu. Lazima viongozi kadhaa waweze kuenda upande wa JKIA kuweza kumchukua. Wafuasi wake wakarealize kwamba Raila Odinga alikuwa anapita, walimlazimisha aweze kufanya nini? Kuwasalimia. Just imagine, Raila Odinga hana pressure ya kuweza kuitisha umati wa watu uweze kujumuika na yeye kipindi ambapo anapita. Ni mtu ambaye anapita na watu wanajaa. Ni mtu ambaye ameweza kukubalika na Wakenya. Ni mtu ambaye Wakenya wengi wanahisi kwamba angalau angekuwa rais wa taifa la Kenya. Nataka uweze kuangalia ikanda kisha niweze kukueleza ni kwa nini Wakenya wameonekana kumpenda Raila Odinga baada ya kura za mwaka 2022 kuweza kuisha, ambapo Raila sasa hivi anaonekana kupendwa kumuliko William Ruto, mwenye anaweza kaenda mahala ambapo anaenda mikutano ana address empty streets, lakini Raila Odinga anapita watu wanajaa.
I think umeweza kuona kanda hiyo na wewe umeweza kutosheka. Nimekueleza kwamba baba yuko mbioni kuweza kusaka uungwaji mkono wa kiti cha African Union, na alikuwa ametua hapa nchini, alikuwa anaelekea ziara zake, lakini watu wakumlazimisha aweze kuwaongelesha. Kabla hatujaweza kuangazia mengi tena zaidi, tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription, like video, bonyeza kengele, uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Unahisi ni kwa nini Raila Odinga anapendwa kumuliko William Samoei Arap Ruto? Licha kwamba Raila Odinga amekuwa akinyamaza kulingana na rules and regulations za African Union ambazo zinamtaka yule mgombea ambaye ataenda kugombea kiti cha wenyekiti wa Muungano wa Afrika awe ametulia kisiasa ili aweze kupigiwa kura. Nina mambo kama mawili ambayo yanafanya Raila Odinga kuonekana kama yeye ndio savior, yeye ndio mkombozi wa Wakenya. Aswa kipindi hichi Wakenya wanajutia kuweza kumpigia William Samoei Arap Ruto kura. Kuna wale ambao waliweza kumpigia William Samoei Ruto kura kwa kuweza kudhani kwamba wanamuadhibu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kumuunga Raila Odinga mkono. Sasa hivi wale ambao waliweza kumpigia Bwana Ruto kura ndio wanajutia, wanalia na kuweza kukuna vichwa vyao, mbona waliweza kufanya vile. Wakenya wanaamini kwamba Raila Odinga ndiye mtu ambaye ataweza kukomboa taifa la Kenya na kuweza kuwakomboa Wakenya kutoka kwa mateso ambayo William Ruto anawapitisha sasa hivi. Wakenya wanaamini kwamba Raila Odinga ndiye chaguo bora, yeye ndiyo mtu ambaye tunasema kwamba ni nani huyu? Savior, mtu ambaye ni mkombozi atakayewakomboa kutoka kwa jambo la kwanza ni punitive policies. Just imagine Raila Odinga was just passing na watu wanaimba baba baba. Yaani Wakenya wanaamini kwamba Raila Odinga ndiye mkombozi ambaye ataweza kuwakomboa kutoka kwa haya mateso ya kuweza kuongezewa taxes na Kenya Kwanza. Kumbuka kwamba tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, hamna siku ambayo ameweza kujitokeza akaunda sheria kule bungeni ambazo zinawaonea Wakenya huruma. Kila siku Bwana Ruto amekuwa akileta sheria ambazo zinamkandamiza Mkenya wa kawaida, sheria za kuweza kumuongezea taxes, VAT, pay as you earn. Wakenya wengi imefika kiwango ambacho wanajutia mbona waliweza kuharibu kura zao kwa kuweza kumweka mtu ambaye amewatesa. Ameleta affordable housing, pesa ambazo wananyolewa, yani wakiwa wanalazimishwa, sio kwa hiari yao. Na nielewa, hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo inafanya Wakenya wanaona kwamba Raila Odinga ndiye chaguo bora hapa nchini ili aweze kuwakomboa kutoka kwa ushuru mkubwa ambao William Samoei Ruto ameweza kuleta. Kitu cha pili ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuona kwamba Raila Odinga ndiye chaguo bora kuwa kiongozi katika taifa la Kenya, it's because of high level of corruption. Corruption, ufisadi umeweza kuongezeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kipindi cha kampeni, Bwana William Ruto aliweza kujifanya yeye ndio Deputy Jesus. Akaweza kuahidi Wakenya kwamba nikiingia mamlakani, kitu cha kwanza kabisa kile ambacho nitapigana nacho ni ufisadi. Kwa serikali yake alisema kwamba ufisadi hautakuwa.
Sasa hivi ufisadi ni kana kwamba ni kiamsha kinywa, ni breakfast kwa utawala wa Kenya Kwanza. Katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi ya EACC mnamo siku ya Jumatano tarehe 27 Machi mwaka 2024, iliweza kuonyesha kwamba ufisadi umeweza kuongezeka katika serikali ya Kenya Kwanza. Na Bwana Ruto ndiye anapalilia ufisadi. Anawanyang'anya wananchi mashamba yao kama vile Ndabibi, pesa ambazo zinatengewa State House pamoja na mashirika mbalimbali ya kiserikali ziweze kufanya kazi zinaporwa. In short, corruption imeweza kujaa katika hii serikali. Na Wakenya wanaamini kwamba mtu ambaye atakuja kumaliza ufisadi hapa nchini ni Raila Odinga. Lakini Raila Odinga yuko mbioni kuweza kukua rais wa maraisi katika kanda la Afrika. Hata kana kwamba Raila Odinga ameweza kutangaza kwamba atakuwa anagombea kile kiti, bado Wakenya wanampenda, bado Wakenya wanaona kwamba yeye ndio mkombozi. And that's why umeweza kuona kwa hiyo kanda watu wanashangilia Raila Odinga ameweza kufika, watu wanashangilia Raila Odinga ameweza kuonekana baada ya kuweza kukimya because of high rate of corruption. Reason number 3 ambayo imeweza kuwafanya Wakenya wanaona kwamba Raila Odinga ndiye savior hapa nchini, wanataka, yani wanaimani kwamba Raila Odinga ndiye atamaliza kitu ambacho kinaitwa ukabila katika taifa la Kenya. Iwapo Raila Odinga angechukua kiti cha urais mwaka 2022, sasa hivi hatungekuwa tunaona Wakenya wanalalamika hapa nchini wakisema kwamba hii serikali imetuambia kwamba ni ya shares. Raila Odinga alikuwa amesema kwamba ataleta Wakenya wote pamoja. Lakini hii serikali, Bwana Ruto anajifanya ametulia kwamba anataka kuwaleta Wakenya pamoja, lakini yeye na Gachagua vitu ambavyo wanavifanya ni kuweza kueneza ukabila. And that's why badala ya kuweza kusema kwamba serikali hii ni ya ukabila, wanasema kwamba serikali hii ni ya shares. Yaani wale kabila mbili ambao waliweza kupigia serikali hii kura ndio wanafaidika tena zaidi. Lakini hata kama kwamba wameweza kusema ni ya shares, hatujaweza kuona hayo maendeleo yakiendekea upande wa Mlima Kenya. Watu ambao wanateuliwa kwenye serikali hii ni watu ambao ni marafiki zao. Tribalism, favorism. Hii ndio sababu ambayo imeweza kufanya Wakenya kuweza kuona kwamba Raila Odinga ndiye mkombozi wao, aweze kumaliza tribalism. Juzi tumeweza kuona mahakama iliweza kutupilia mbali orodha ambayo rais na naibu wake waliweza kuchagua watu ambao waliweza kuchaguliwa na rais pamoja na naibu wake waweze kuhudumu katika shirika la ukusanyaji na au la ukusanyaji ushuru hapa nchini la KRA. Koti ikaweza kutupilia mbali, ama ukipenda mahakama ikaweza kutupilia mbali kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba ile orodha 99% ilikuwa ni kabila mbili. And that's why unaona wananchi wanasema kwamba Raila ndiye mkombozi. Na kitu kingine unajua kinafanya Wakenya wanaamini kwamba Raila ndiye mkombozi wao na Raila ndiye anatosha kuweza kuwa rais hapa nchini, aweze kuunganisha taifa la Kenya, aweze kuunite taifa la Kenya. It's because Raila is the founder and the champion of multipartyism. Raila Odinga ndiye ameweza kupigania wingi wa vyama hapa nchini. Hapo nyuma tulikuwa na chama kimoja, KANU, na endapo chama kingechipuka kingeuliwa mara moja. Lakini Raila Odinga amepigania mpaka tumeweza kupata what we call multipartyism. Tumepata new constitution ya 2010 because Raila Odinga was the champion. Constitution ambayo imeweza kutupea serikali ya counties. Constitution ambayo imeweza kupea MCAs kazi. Constitution ambayo imeweza kuhakikisha kwamba mashinani tunapata Barabara mashinani, watoto ambao wameweza kusomea mambo na unasi wanapewa ajira na counties. That's why Wakenya wanahisi kwamba Raila Odinga ndiye chaguo bora. Sitaki ni kule mengi, wewe peke yako umeweza kujionea kwa hii kanda. Hii kanda imekuwa ikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii mnamo siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa Machi. Unaona ni kwa nini Raila Odinga anapendwa hivi kumuliko kumzidi hata William Ruto ambaye ni rais wa taifa la Kenya. Kumbuka kwamba rais yeye ndiye anafaa kupendwa, lakini kinaya ni kwamba Raila Odinga ndiye anapendwa kumzidi William Ruto. Wazo lako ni lipi? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.